Walai ndoto zetu zitaishia njiani, maisha yetu yataishia kambini. UNHCR kitengo cha wakimbizi, tusaidie, tusaidie, sipati usingizi nawaza ntakula.
Ya mambo vipi mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, kwa majina naitwa Ismail, jina maarufu ni Mjanja wa Kiwanja, na leo niko na The Hero B. Mambo vipi man?
Fresh.
Umekaza?
Uko poa.
Kwanza ile B ya mwisho kwanza inamaanisha nini mzee?
Bia ipi?
B ya kwenye jina lako ile.
Oh, The Hero B. Ah, The Hero B ile ndo jina la baba. Ile B ile inamaanisha jina la baba. Yeah.
Afu la kwako?
Mimi la kwangu ndo The Hero. Hero ndo jina langu mimi.
Ulipewa na wazazi au la kikazi la kiusanii?
La kikazi na wazazi, yani ndo jina, yani nimetumia jina langu. The Hero B.
Okay, siku za nyuma ambapo tupatia muziki wako ambao unaitwa Tatizo Ukimbizi, kama sikusahau ni hivyo hivyo au inaitwaje?
Unaitwa Tatizo Ukimbizi, yeah.
Kwanza idea ya kutunga ule wimbo ilikujaje?
Idea ya ule wimbo kwanza mimi nilikaa nikafikiria kitu jinsi watu wanavyoishi kambini, sio kambi tu ya hapa Malawi, but kambi zote za Afrika. Niliangalia tu nikaona da, mbona hii idea mbona iko fresh, mtu anaweza akaimba. Mwanzo nikawaza tu mimi niende nikaimbe kuhusu maisha ya watu wanaoishi kambini.
Na mimi nishausikiliza, ila kuna baadhi ya watu ambao hawajausikiliza. Unaweza ukatuimbia kidogo basi ambao hawajausikiliza usikie sasa ni ukweli wewe ama ilikuwa ni edit za sauti tu na melody na maneno. Tuimbie kidogo. Sauti please.
Walai ndoto zetu zitaishia njiani, maisha yetu yataishia kambini. UNHCR kitengo cha wakimbizi, tusaidie, tusaidie, sipati usingizi nawaza ntakula nini. Tusaidie, mtusaidie, pesa za mapokezi hazikizi mahitaji na sina hata mtaji. Sijuti kuwa mkimbizi, wenda Mungu ndo alipanga yaje kuwa hivi. Nyarugusu Tanzania, Maratana Mozambique, Tongogara Zimbabwe, Dzaleka Malawi, Kakuma Kenya, Maeba Zambia, Kyaka Uganda. Mungu turumie. Tatizo kimbizi, tatizo kimbizi baba, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi Mungu, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi baba, tatizo kimbizi. Chakula nusu kilo, oh, tunakula watu 15, oh. Chumba kimoja na mother in law, tena tunalala kwa mbanano. Mkimbizi ni mtu asojiweza, ila akiwezeshwa anawe. Nyota ya mkimbizi imetawaliwa na giza, ukifikiria moyoni na umiza. Wakimbizi mwelekeo tumepoteza. Nyota ya mkimbizi imetawaliwa na giza, tukifikiria moyoni na umiza. Wakimbizi mwelekeo tumepoteza. Tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi baba, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi, tatizo kimbizi Mungu, tatizo Mungu turumie mie. Oya, nahisi ndio hivyo, nahisi umeelewa.
Yeah, kionjo iko vizuri. Ewa, na imani kwamba wale waliokuwa na wasiwasi kusikana kama sio wewe au umepangiwa, na imani hapo umesikia kwamba ni wewe. Sasa tuendelee kwanza, fikra ilikuwa tu ni ukimbizi tu au ni imekuwaje kwa mpaka idea kuandika na hizo kambi umetaja? Kweli gisa tatizo ni ukimbizi kweli? Wote ni hivyo hivyo inakuwaje?
Okay, nahisi huu wimbo mimi sikuandaa mimi mama, sikuandika kwa kurupuka, hamna. Niliwasiliana kwanza na hizo zote kambi ambazo mimi nimezitaja hapo. Umesikia nimetaja Burundi hapo? Umesikia nimetaja Kongo?
Umesikia nimetaja sijui nchi nyingi sana hapo sijataja, lakini hizo ambazo mimi nimetaja hapo ndo najua kwamba tunahangaika. Tunahitaji, yani tunahitaji msaada wa UNHCR itusaidie, yani itusaidie, angalie jinsi gani yani itubadilishe, kwa sababu watu wengi tunapoteza yani mwelekeo, yani hatujui, yani watoto wengi wanakuja na vipaji kutoka nchi zao zinakuja haribikia kambini. So niliwaza, nilifikiria na nilisearch kwenye Google nikapata uhakika zaidi, na ndio maana niliamua niimbe huo wimbo yani.
Ilikuchukua muda kiasi gani kufanya uchunguzi na mpaka utunze muziki wako uandike wote?
Haikugharimu, sasa nikasema uongo, haikuchukua muda mrefu sana. Mambo tu nilitembelea tu mtandaoni tu sijui ya. Haikugharimu muda. Nilisearch tu, nilichati na machali wako Kenya pale, wako Tongo Gara kule maeneo za Zimbabwe kuna machali. Nikaongea na wenzangu hapo tuona hapo, okay, nikapata idea tu, yani haikugharimu, haikukosti mambo mengi sana ili mpaka nitoe wimbo. But ndio hivyo.
Sasa na nyimbo yako ngapi ambayo umeitunga au ndio ya kwanza?
Wimbo wa Tatizo Ukimbizi. Amna, huu ndio wimbo wa 24 tangu mimi nianze kuimba muziki. Huu ndio wimbo wa 24. Na hapo ukienda hata YouTube utakuta pale ndio wimbo wa 24.
Na kwenye industry ya muziki una miaka mingapi?
Kwenye muziki mimi. Kwa sababu mimi nilianza kuimba wimbo ni tangu mwaka wa 2017 hivi. Yeah.
Ushawahi kuwa na featuring za wasanii hapa kambini au nje ya kambi?
Yeah, nishawahi. Yeah.
Wakina nani?
Hapa kambini nishawahi kuimba na Tommy Bella, nishawahi kuimba na Lani Deo, nishawahi kuimba na Jaidala. Nishawahi kuimba na dogo mmoja hivi anaitwa Caspi. Nishawahi kuimba nahisi okay, Tauni nishawahi kuimba na ya nje ya kambi, nishawahi kuimba na Hapsi.
Nje ya kambi?
Wanazoea sana kuimba nyimbo za gospel. Ya, nahisi ndo wao ambao nimewataja hapo. Ya, kama sijasahabu, nahisi ndo wao.
Ya, kwa nini kwenye wimbo wako wa Tatizo Ukimbizi hakufikiria kushirikisha mtu wote ule mwe wawili?
Niliona haitopendeza sana. Niliona mimi niimbe tu mwenyewe kwa sababu ni mambo ambayo mimi nilifikiria mwenyewe. Sababu sikumuomba mtu mashauri ama sikuomba mtu msaada wowote ule anisaidie kwa sababu ya mashairi. Yeah, nilifikiria mimi mwenyewe tu afu nikaenda studio nikaenda kurekodi.